Thank you, thank you. Gorobani hoye! Gorobani hoye! Tena tusalimiane. Wiper! Wiper! Nasema hiyo Wiper ni ya kufagilia Ruto na uchafu wote na ufisadi wote. Kwa hivyo leo tumekuja tu kuwasalimu. Asanteni kwa kujitokeza kwa ghafla tena kwa wingi. Mjipigie makofi. Na kwa hivyo nimeona huyu jamaa ameandika hapa Wiper plus Riggy G A plus. Yaani unapita ile max ya juu zaidi. Ninawashukuru, hata ukirudisha chini inatosha. Ndio tuonane ana kwa ana. Hapa nyinyi ni wakulima wa mpunga, mchele na mnalisha sio Kenya bali pia mna uwezo wa kupeleka mali yenu hata katika eneo nzima la Afrika Mashariki. Asanteni sana. Kwa hivyo tumekuja kwanza tumuone vile, tuone vile mlivyo. Naona hata upande ule jameni, mnisalimie. Kumbe nyinyi hata wale ndio wengi kutushinda pande hii. Sasa Kenya mahali imefika, iko mahali pabaya. Mumesikia upande wa madawa, SHA and SHI haifanyi kazi. Ama huku inafanya? Kama haifanyi, weka mkono tuone. Watoto wakwenda vyuo vikuu, watoto wetu wanalipisha, wazazi hawawezi kuafford, vijana wamechukuliwa vyuo vikuu, kuonyesha watoto wa maskini hawatasoma hata kufika university. Mimi na Kibaki, kumbukeni Kibaki. Kibaki alianzisha mfumo wa free primary education. Tulikuwa na mpangilio, lazima kuwe na uwezekano wa mtoto wa Kenya kusoma mpaka chuo kikuu bila pingamizi. Lakini mpangilio yote hiyo imeharibiwa, mfumo wa funding, yaani ni pesa mfukoni. Walikuwa wanasema wataweka pesa mfukoni, kumbe ni kutoa pesa yote, wakimbizi wapeleke wapi? Kwa hivyo wangapi wasema lazima tutawipe kabisa hawa wote? Asanteni. Kwa hivyo mimi nitaungana na wenzangu, nitaungana na Martha Karua, my twin sister, nitaungana na Riggy G, sikilizeni, tutaungana na Uhuru Kenyatta, tutaunganisha watu wetu mpaka tuhakikishe Kenya sio mchezo, kwa sababu hii ina maana zaidi. Maana zaidi, Kenya imeharibu sifa. Juzi Raila amepelekwa Addis Ababa na Ruto, kura ya Raila ikakosekana kutaka kumharibia hata jina kila mahali, lakini kumbe sio Raila alianguka, ni Ruto mwenyewe. Ruto mwenyewe. Hiyo aibu yote hiyo aibu yote ameipata Ruto kwa sababu yeye ndiye hakuaminika na marais wengine. Marais wengine, hebu angalia nchi ya DRC, mahali mnaweza kupeleka mpunga wenu, mahali mnaweza kupeleka soko kubwa huko DRC, huko Ruto anagonganisha. Asanteni, asanteni sana. Kwa hivyo heshima, hata nchi ya Sudan anaingilia, na hiyo ndio expert nyinyi tunajua. Mimi nimefanya kazi yote kuunganisha Kenya na hata eneo letu. Nimesaidia watu wa Somalia, tumesaidia watu wa South Sudan mpaka akapata nchi ambayo makao yako iko Juba. Naamini kwamba kuna Wakenya wengi huko, na Ruto akiongea ile maneno ameongea hapa juzi, hata watu wetu wanaweza kufukuzwa katika nchi jirani ya South Sudan. Angalieni, kuna nchi saba East Africa sasa, sio ile nchi tatu ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kupitia hata Uhuru Kenyatta akasukuma DRC wakaingia, Somalia ikaingia, alafu of course tuko na South Sudan. Kwa hivyo nchi saba hizi nadhani nane sasa, Burundi na Rwanda. Sasa kuharibu heshima hiyo ndio imesababisha Raila kuangukia huko Addis Ababa, mpaka Mjaluo akasema na baba anaenda kuanguka mji ambayo ni jina yake Addis ya baba. Unaona hiyo? Kwa hivyo lazima tuungane. Safari hii ni kujikomboa. Safari hii sio itakuwa uchaguzi wa kawaida.
Utakuwa ni uchaguzi wa kuokoa na kukomboa nchi yako. Vile waanzilishi wa nchi hii kina Dedan Kimathi walipigana na mkoloni mzungu, akaenda akasema not a nchi, nobody can tunya us, hii ni nchi yetu. Akaimba hata Kamaru wimbo wa kizalendo zaidi kuonyesha hii ni nchi yetu. Na Kenyatta alisema kanyanga nchi yako, angalia mbele, si namna hiyo? Kwa hivyo hakuna Ruto hawezi kutisha watu wa Kenya. Huwezi kuharibu uchumi wa Kenya. Huwezi kuhakikisha watoto wa Kenya unawashika unaweka ndani ya Subaru katika boot kwa sababu wamefanya maandamano kihalali, sio kinyume ya katiba, mpaka unawashika unaweka ndani. Wengine wamekufa. Tulikuwa kotini na wewe wakili Njiru, wakati yule mzee kutoka Embu alikuja analia, anasema nilikuwa nikidhani nitakutana mtoto wangu hapa kotini, kumbe hayuko. Mwisho alipatikana, lakini wengine bado hajapatikana. 2023 maandamano watoto zaidi 70 waliuawa. 2024 Gen Z wakashtua ulimwengu mzima, watoto wakauawa. Naamini kwamba ukombozi umekuja Kenya. Vile tulijikomboa kutoka kwa mkoloni, tutajikomboa kutoka kwa wafisadi, tutajikomboa. Asanteni. Kwa hivyo huyu kijana wakili ana kifua kikubwa, lakini ako anaitwa Ndegwa Njiru, yaani Black Bull. Huyu Ruto akimwona anatetemeka. Huyu ni mwanaume huyu. Tungekuwa na vijana 10 kama Njiru, Kenya hii haitakuwa na waoga. Hakuna mtu anaweza kuuziwa uoga. Kwa hivyo wangapi wanasema tushikamane wote viongozi wa Kenya hii? Mimi nawapongeza sana. Mimi niko tayari kila wakati kuhakikisha kwamba haki inafanyika Kenya. Saa hii tumesema hatutaki kusikia mtoto wa Kenya hata mmoja ameshikwa, ametekwa nyara kinyume ya sheria. Hatutakubali, hatutakubali. Na tena lazima ukipata kitambulisho yako upate tena free. Hapana kulipa pesa kupata kitambulisho, na hapana kupatiwa kitambulisho ambayo iko na expiry date. Hiyo ni kitambulisho aina gani? Lakini mjue tukichukua mamlaka tutasema tutafutilia mbali kutoa pesa yoyote ndio upate kitambulisho, tutapiga marufuku. Tutasema hii kitu mnasema affordable housing ni mambo ya ufisadi mtupu. Tutahakikisha mfanyikazi wa Kenya akipata mshahara wake alipe 50% kodi peke yake. Tutahakikisha kila nyumba sasa inapata angalau chakula juu ya meza. Sasa hivi watu wanalala njaa, watu wanalala njaa, watu wana ufukara, watu wanaumia. Kwa hivyo tumekuja kuwapa don't give up, bado kuna hope katika Kenya yetu, na Mungu atatupatia uhai na nyinyi wapatie uhai, tukomboe nchi yetu. Safari hii ni kujikomboa. Hebu weka hiyo muziki tujikomboe. Safari hii ni kujikomboa.
Ukombozi umefika, ukombozi, ukombozi, ukombozi umefika.
Umekuja.
FDM Kalonzo yuko mbele, namuona Eugene Wamalwa mtoto wa Ingo, Rigathi Gachagua Natembeya, Fred Matiang'i Waititu wako.
Thank you. Ngoja tusikie Gen Z moja hapa ukiongea. Haya, hapo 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 hapo. Hapo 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 hapo.
Tebere, tebere, tebere ya kwanza ni kushukuru Your Excellency kufika Ngurubani. Makofi yake. Tumeona ya kwamba adui ni na adui ni yule mmoja Ruto.
Your Excellency, jambo hilo lingine, mimi kama MCA mtarajiwa, tunakuahidi tutashikana pamoja, tupigane na huyu adu Tabere. Nikimalizia, Your Excellency, hawa vijana ni wangu hawa, sawa? Nione kando, tupangane, tufurahishe. Je, asanteni sana, Mungu awabariki pamoja.
Asanteni, asanteni. Kwa hivyo watu wa Ngurubani, msife moyo, msife moyo. Asanteni, tuko pamoja. Wangapi wanataka turudi? Ehe. Wangapi wanasema kutoka sasa wewe mwenyewe umeamua kukomboa nchi yako? Wangapi wanasema wameamua? Kwa hivyo mtasikia mambo mengi, mambo mengi. Tutaenda kupanga vizuri, sio ile upangaji wa Ruto. Sisi tutaamua kutoka mashinani. Wakati tutaitisha maandamano, itakuwa ni ya kumpeleka Jumaa nyumbani. Mimi nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hebu tuone tena wangapi wako tayari Ngurubani, wangapi, wangapi, wangapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
DJ, nipe hiyo ngoma.